Ripota wa Kasri kutokea mkoani Morogoro, Miriam Mika amezungumza na mtaalamu kutokea shirika la Apopo ambalo lina mradi wa kuwafundisha panya katika shughuli mbalimbali, na hapa tunaelezwa faida zake.
Katika kazi ambazo tunazifanya au tafiti ambazo tunafanya, tunafanya kazi na panya aina ya panyabuku, ambao hawa panya tunawafundisha maeneo yafuatayo. Tunao panya ambao wanafanya kozi ya kuweza kugundua harufu za mabomu ambazo ziko ardhini, lakini kuna ambao pia wanafanya training ya kugundua vimelea vya kifua kikuu. Kwa hatua za awali tunaanza kwanza kumfundisha kutengeneza urafiki kati yetu sisi na wao. Ili huyu panya uweze kufanya naye kazi, lazima utengeneze urafiki. Hii hatua tunaita habituation and socialization stage. Tunamweka karibu na sisi, tunamweka mazingira tofauti tofauti aweze kugundua harufu za vitu tofauti tofauti na saundi mbalimbali, yani makelele mbalimbali, kelele za magari, kelele za watu, kelele za mziki na nini, vitu vingi ambavyo viko kuzunguka mazingira yake. Akishavizoea hivyo, tunamfundisha tena means of communication. Tutaweza kuwasiliana vipi? Huyu panya tunajua haongei, lakini ana uwezo wa kufanya kazi kubwa kuliko watu wengine ambavyo wanafikiria. Hii ndio means of communication ambayo tunaitumia wakati wa mafunzo. Kwa hiyo tunapoigonga namna hii, maana yake tunamtengenezea namna ambavyo kwamba ukisikia hivi, maana yake nitakuwa nakuita, kile nitakachokuwa nakufundisha utakuwa umepatia. Kwa hiyo ukiclick unampa chakula. Click means food. Kwa hiyo unakuwa unampa chakula. Na katika hatua mbalimbali za mafunzo, hawa panya ili aweze kushika vizuri kile ambacho unamfundisha, lazima tucommunicate kwa hivi. Nagonga hii klika pale ambapo mwongozo utanitaka nifanye, halafu nampa zawadi ya chakula. Tunaweka chembe chembe ndogo za mabomu ambazo tunamsaidia sasa kuanza kuelewa kwamba anatakiwa anuse hicho kifaa ambacho kimebeba hizo particles za mabomu, halafu tunampa zawadi, ataendelea hivyo. Mwishowe hatua ambayo inafuata ni kutofautisha kati ya ile harufu ambayo nimemfundisha na harufu zingine. Kwa hiyo tutamwekea sampuli tofauti tofauti pamoja na ile ambayo tumemwambia anatakiwa aijue. Tukienda mpaka hatua za juu ambako akifaulu mafunzo ya awali, tunaenda sasa field kwenye uhalisia ambako mabomu yamepandwa na yale mabomu yako aina tofauti tofauti kama 15 hivi. Panya atakapotumwa atakuwa na uwezo wa kutuonesha kwamba hili ni bomu, haijalishi ni aina gani. Huyu panya ikifikia advanced level, manake tunasema huyu panya akifanya zile testi za ndani na akafanya 100%, tunasema huyu panya amefaulu kwa kiwango kikubwa cha kuweza kumruhusu kwenda kuokoa maisha ya watu kwenye nchi yoyote ambayo atatumwa. Sasa Tanzania tunaweza tukajivunia, kama nilivyosema awali, mafunzo haya duniani kote yanapatikana Sokoine University of Agriculture Morogoro. Yaani duniani kote hawa panya wanaofundishwa, au kwa lugha nyepesi panya wasomi, wanapatikana hapa. Hizi nchi ambazo zilipata athari za vita miaka ya nyuma, hawa panya wakishafaulu mitihani yao hapa na wakagraduate na wakatumwa, wanafanya kazi vizuri kabisa. Tumeweza kuona dunia imetambua kuhusiana na hawa panya kupitia medali ambayo walipata Magawa. Tumeweza kuona na hata leo tunasherehekea hii Guinness World Record kwa sababu mmoja ya panya ambaye amefanya vizuri zaidi ya Magawa ambaye anaitwa Ronin, amezaliwa hapa, amekulia hapa, amepewa mafunzo hapa na kufikia hatua ya kuaminiwa na kutumwa nje kwenda kuokoa maisha ya watu. Amefanya vizuri sana. Ukijumlisha mabomu ambayo ameona na other fragments ni kama 124. Kwa hiyo sisi kama wakufunzi tunajisikia vizuri Hata kwa hii siku ya leo kwamba kumbe kazi ambayo tunafanya ina matunda makubwa sana. Lakini hawa panya ili waweze kufanya vizuri, tuna vitu vingi ambavyo tunavifanya, tunazingatia haki za wanyama. Hawa panya wanalala pazuri, wanakula vizuri, wanapata mazoezi, wanafanya mazoezi, na pia hawa panya wanatibiwa pale ambapo ikitokea inaonekana anaumwa, ana tatizo la kiafya. Lakini kabla hajaonekana tatizo la kiafya, tunayo timu ambayo inahusika kila wakati au kila siku kuhakikisha wanapita, wanakagua panya mmoja baada ya mwingine, ili kabla ya mafunzo kuhakikisha panya ambao tunawafundisha wako katika afya inayotakiwa. Wanazo nyumba ambazo zimetengenezwa maalum kwa ajili yao. Hizi nyumba tunawawekea tunaita enough bedding. Tunayo maranda ambayo yanatumika kama godoro, kama blanketi ya kujifunika. Kile chumba lazima kiwe na hayo maranda ya kutosha, lakini tunaweka chungu kwa ajili ya kumsaidia pia pale anapojisikia kwenda kulala, lakini anahitaji joto zaidi. Kile chumba lazima kiwe na chungu. Kile chumba lazima kiwe na chupa ya maji ambayo akijisikia kiu muda wowote ana uwezo wa kupata maji, kwa sababu ni moja ya sehemu ya vitu muhimu ambavyo anatakiwa avipate. Tunazingatia mlo kamili kuhakikisha yale makundi ya vyakula yanayotakiwa kuingia mwilini yanapatikana. Kwa hiyo tuna ratiba maalum ambayo tumewawekea. Wakati wa mafunzo wanatumia, mara nyingi tunatumia karanga, ndizi na mchanganyiko wa chakula, unga wa vyakula vilivyosindikwa pamoja na parachichi. Ikifika Ijumaa kama leo, ni siku ambayo wanapata buffet yao nzuri tu, ina vyakula mbalimbali, vinaweza kuwa zaidi ya vyakula vitatu hadi vitano. Kuna tafiti mbalimbali ambazo zinaendelea kuona kwamba panya huyu ana uwezo wa kufundishwa akaweza kufanya kazi ya kuokoa maisha ya watu ambao wamepata changamoto za matetemeko ya ardhi. Anaweza akavaa kamera, akatumwa, akusearch sehemu gani kuna mtu kabanwa, na akatoa ishara ambazo tumemfundisha. Unaweza kumuona panyabuku barabarani ukasema nimchukue labda ataweza fanya hii kazi. Hapana. Hawa ni tumewazalisha hapa, tumewafundisha mafunzo mbalimbali kama nilivyosema, mwishowe kuleta matokeo chanya ya lengo moja tu la kuokoa maisha ya watu. Na kwa tafiti ambazo zimeendelea, huyu panya anahesabika kuwa mzee akifika miaka 6 hadi 7, anakuwa anahesabika mzee. Chukuliwa kwa binadamu ndio wale ambao anakuwa na miaka 60 anatakiwa kuretire. Lakini panya hawa pia tunawafanyia mazoezi ya kuwatembeza. Wanavaa kitu kinaitwa harness, halafu tunakuwa na kitu kinaitwa long leash, kamba ambayo tunamwatachi panya na tunatembea naye. Na hili zoezi linafanyika ndani ya wiki moja. Tunajitahidi kuona huyu panya anapata muda wa mazoezi dakika zisizopungua 45. Maana yake ni dakika, tumejaribu kulitenga kwamba dakika 15 kwa siku. Kwa hiyo kwa wiki anaweza akapata vipindi vitatu vya mazoezi, vinamfanya anakuwa more active, anakuwa na afya nzuri kwa sababu mwili wake unajengeka kwa mazoezi. Tunaweka nguvu nyingi, tunaweka jitihada kubwa sana kila siku itwapo leo, kwa sababu pia matokeo ambayo tumeyapata kwa Magawa, matokeo ambayo tumeyapata kwa Ronin, matokeo ambayo tumeyapata kwa panya wengine wengi wapo, ingawa majina yao bado yanaweza yasijulikane kwa sasa, lakini tunao panya wengi ambao wametoka hapa wanafaulu kwa 100% na wakienda kufanya kazi kwenye nchi ambazo wanatumwa wanafanya vizuri. Kwa hiyo matarajio yetu ni kuendelea kukeep status ya kuzalisha panya ambao watakuwa wanafundishwa kwenye ubora wa hali ya juu na kuendelea kuleta matokeo chanya. Tunatamani na nchi zingine ifikie tumewasaidia kupitia hii teknolojia ambayo tunaifanyia kazi.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.